Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na mtoto wa kike alikuwa akishuka zake kwenye gari huku anabonga na simu. Mimi wanaume hata siwaelewi. Mwanaume sio pesa bana, mwanaume ni kuhakikisha kwamba anakukea, anakujali na anakuzingatia. Huyo ndo mwanaume bana. Lakini mwanaume anazingatia pesa, yani akishatoa pesa anakuwa anakudharau na kila kitu. Kuna mshikaji alikuwa akitazama na akawa anatabasamu. Huyu mshikaji ni bonge la tajiri kinoma noma na anamiliki benki yake yeye binafsi. Wakati mwingine mshikaji alikuwa anapasha na ndugu yake hapa taratibu, kama unavyojua tena matajiri kwa kuweza kujenga mwili, na wakawa wamepishana na hii gari. Mshikaji akamwona yule mtoto wa kike wa siku zile, ehe, mbona umesimama kwa sababu ya ile gari? Mle ndo kuna yule mtoto wa kike ambaye nilikwambia siku ya jana, yule mwanamke ambaye nilikwambia nimempenda kinoma noma. Mshikaji akawa anamwambia ndugu yake kuhusiana na kile ambacho amekiona, lakini ndugu yake alikuwa akimpiga kwamba tuendelee na mazoezi bana, achana na hayo mambo. Na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Oromide na huyu ndugu yake anakwenda kwa jina la Jack. Basi akamwambia inabidi tuendelee na mazoezi bana, achana na maswala ya mapenzi. Basi wakaendelea kupasha pale. Baada ya kuweza kufika home, huwezi kuamini kwamba mshikaji akaanza kumpangilia ndugu yake hapa. Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Oromide ni mtu ambaye amekuwa akitafuta mke wa kumuoa kwa muda mrefu na hataki kupata mwanamke ambaye anapenda pesa, kwani kwenye maisha yake amepitia mahusiano mengi sana na wanawake wengi ambao wamekuwa wakimpenda ni wamekuwa wakimpenda kwa sababu ana pesa, lakini yeye kitu ambacho anakitaka, anamtaka mwanamke ambaye atampenda yeye kama yeye. Sio kitu ambacho anakitaka, anamtaka huyo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jackie aende akamtongoze mtoto wa kike, wawe marafiki, na wakiwa marafiki basi huyo mshikaji itakuwa ni rahisi kuweza kumfuatilia huyo mtoto wa kike. Na mshikaji anataka kujifanya ni maskini wa kutupwa, yani maskini wa kutupwa na kila kitu na vyoo vyote, uongozi wote atamwachia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jack. Kwa kuwa yeye ni mmiliki wa kampuni kubwa ya Oromide Bank, basi atamkabidhi huyu mshikaji awe ndo mmiliki wa kampuni ya Oromide Bank mbele ya mtoto wa kike ambaye mshikaji kampenda kinoma noma. Lakini rafiki yake alikuwa kigoma goma kwa sababu mshikaji eti kujifanya yeye maskini alafu yeye ajimilikishe kampuni ya mshikaji mbele ya mtoto wa kike ataonekana ni mdanganyifu. So mshikaji alikuwa akigoma kabisa kuweza kufanya hivyo, lakini mwamba alimbembeleza kwa sababu yeye anamtaka mke bora, mwanamke ambaye atampenda akiwa hana kitu, na ukiachana na wale wanawake ambao wanakupenda ukiwa na kitu. So alimbembeleza rafiki yake na mwisho wa siku rafiki yake akakubali. Na mchezo ni huu hapa, mshikaji amfuate mtoto wa kike na amtongoze, wawe marafiki. Wakishakuwa marafiki then watakuwa karibu na mshikaji, na mshikaji atamfuata yule mtoto wa kike na kuweza kumapproach mtoto wa kike. Je, atamkubali akiwa maskini au atamkataa? Akimkataa akiwa maskini basi ndio imeisha hiyo, na akimkubali basi mshikaji anaoa. Basi bana, huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alilifanyia kazi lile jambo na alitimba mpaka kwa huyo mtoto wa kike. Oh, mambo vipi? Fresh kabisa, vipi? Na umekuja kuosha gari? Yes, na mimi nimekuja kuosha zangu gari hapa. Huwezi kuamini ni kwamba bidada alimpenda mshikaji hapa, na mshikaji akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Jack na ni CEO wa kampuni ya Oromide Bank. Bidada alifurahia kumjua, nimefurahi sana kukujua kikweli, nilikuwa natamani sana kuonana na mtu kama wewe. Alafu mshikaji akakaa pale, bidada akimwangalia mwamba anajikuta anavutiwa, huyu ndo mwanaume, hichi ndo kidume bana. Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji akarudi nyumbani akiwa happy kinoma noma, wewe mission yetu imefanikiwa kwa sasa hivi, yule ni rafiki yetu, so kila kitu ni ya peche alolo. Mshikaji alikuwa happy kinoma noma, yani alikuwa happy vibaya mno. Na wakati mwingine bidada alikuwa zake anakula msosi hapa, na mshikaji akawa anajipitisha kwa mara nyingine ili mradi kuweka ukaribu na huyu mtoto wa kike. Oh jamani, uko tena hapa, tumekutana tena hapa. Yes, nimepoa zangu hapa, naendelea kula. Basi bidada akamwambia hakuna shida, kaa hapa basi tuweze kula. Na huyu bidada anakwenda kwa jina la Winnie, na mshikaji alichokifanya basi akakaa pale na kumuita waiter ili mradi waweze kupata msosi kama ambavyo bidada alikuwa akienjoy msosi wa hapa. Na wakati mwingine tunamuona mshikaji hapa, na siku leo alikuwa mbeba kizawadi. Oh, wewe umeenda kumnunulia zawadi ya saa ya Rolex. Ehe, huwezi kuamini kwamba mshikaji alienda kumnunulia mtoto wa kike saa ya gharama kinoma noma, anataka mpelekee kama zawadi, mpaka mshikaji akabaki anashangaa, we guy, una makubwa kiukweli, una makubwa kweli. Kiukweli mimi nampenda, kikubwa tu nipe location naenda kuipeleka mimi mwenyewe. Mshikaji anataka aende kuipeleka yeye mwenyewe, na ni katika namna yeye kuendelea kutengeneza ukaribu na yule bidada kupitia yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jack. Na mwamba akawa anajichenga pale. Huku upande wa bidada, huwezi kuamini kwamba siku ya leo alikuwa amefula kinoma noma, huku anaongea na simu, huku anaenda kufungua mlango, akafungua mlango na alikuwa na hasira kinoma noma, huwezi kuniacha. Yaani mimi huwezi kuniacha hata kidogo, mimi ndo siachiki, mimi ndo king'ang'a, huwezi ukaniacha hata mara moja. Mimi nakupenda, yani nakupenda vibaya mno, na mimi siachikagi. Ukiwa na mahusiano na mimi siwezi kukuacha. Nimesema hivi, siwezi kukuacha na wala wewe huwezi kuniacha. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini uniambie ndio umeniacha? Why?
Jamani unaniachaje mimi? Wewe nani? Msimama huko. Mshikaji akawa amesimama. Nimekuletea zawadi kutoka kwa Jackie. Weka hapo alafu then ujichenge cheki maviatu yako. Maviatu yenyewe mabaya alafu naingia nayo ndani kwangu. Bidada alikuwa na hasira kinoma. Jamani usiniache, jamani usiniache, jamani wewe usiniache mimi. Mimi nitapata wapi mwanaume mwenye pesa kama wewe jamani? Si unajua mimi napenda mwanaume mwenye pesa. Wewe mbona unaniangalia? Unafanya nini hapa? Mimi si nimekuletea zawadi hapa kutoka kwa Jackie. Kwa hiyo kama umeniletea zawadi kutoka kwa Jackie ndio unafanya nini hapa? Iache zawadi hapa alafu then ujichenge. Wewe ni kama nipo kwenye mudi mbaya. Alafu kuna kitu hujakijua. Yaani wanaume wenye muonekano kama wewe sio wataki kwenye nyumba yangu. Alafu wewe unaonekana ni mfanyakazi, si ndio? Kwa hiyo Jackie kanitumia mimi mfanyakazi ananiletea zawadi badala ya kuja yeye. Mjichenge bana. Mshikaji akawa anaondoka huku ameshikilia viatu vyake mkononi, maana bidada ameviponda kwamba ni vibaya. Mshikaji akaona usinitanie. Sikia nikwambie kitu kimoja. Acha dharau, na wewe mwanaume anakuacha kwa sababu una dharau. Unasemaje? Mshikaji akawa anajichenga pale, bidada akawa anaangalia zawadi. Huwezi kuamini kwamba zawadi alikuwa ameletewa bidada alifurahi, alichekelea kinoma na ni bonge la zawadi ya gharama balabala, ni saa ya gharama kinoma noma. Bidada alifurahia vibaya mno na alikuja kumshukuru mshikaji baada ya kuweza kumletea zawadi nyumbani kwake. Mshikaji akawa anashuka pale, akawa anaangalia, vipi umemwona yule pale? Ni rafiki yangu na tupo naye hapa. Ya, nimemwona lakini mjinga mjinga tu, yani ana akili mpumbavu pumbavu. Mshikaji akaona ajichenga kwa sababu huyu bidada anadharau kinoma noma. Wakawa wanapiga stori zao pale. Kama unavyojua ni kwamba kwa sasa hivi wapo na ukaribu barabara. Huku kwa mshikaji alikuwa na stress kwa sababu mwanamke ambaye alikuwa anahitaji kuweza kumuoa ni mwanamke ambaye haeleweki, yani ni machepele machepele, yani kama vile ni mwanamke ambaye hana dira. Bidada katoka hapa. Oh jamani, mambo vipi? Unaweza kaniambia wala hata jina lako nikujue? Jina langu wewe la nini? Jina lako tu jamani, unaniambia tu japo kidogo walau hata tufahamiane. Nifahamiane na wewe, mwanamke mpumbavu kama wewe uliyekuwa na dharau. Hivyo una akili timamu? Una akili timamu kweli wewe? Yaani mimi najaribu kukuomba msamaha unanizingua. Yes, nakuzingua kwa sababu wewe una dharau kinoma. Kama nina dharau si uniache. Niache na dharau zangu. Alafu msamaha ambao nitaka kuomba na urudisha. Yes, urudishe. Ndio na urudisha. Kwani utanifanya nini? Kipi ambacho unaweza kunifanya? Kipo ambacho mimi naweza nikakufanya? Kikubwa tu uache dharau. Siache dharau. Tena wewe ndio una dharau. Sikini nikwambie kitu kimoja. Sitaki kubishana na mtu. Niache na maisha yangu, nimebeba waini zangu, acha nikaenjoy. Lakini mshikaji alikuwa akimwambia kwamba acha dharau bwana. Afu Jack hapendi wanawake kama wewe wenye dharau kama wewe. Kwa kama hapendi wewe kama nani unaniambia? Kwani kanipenda yeye umenipenda wewe? Kwanza jiangalie juu mpaka chini. Minywele kama kichaa, manguo kama vile muokota makopo, maviatu ndio usiseme. Mwanaume yuko ndani kule anaitwa Jack. Unashindwa kuwa kama yeye. Mpumbavu mkubwa. Hamna mwanamke ambaye anaweza kawa na mwanaume kama wewe, jiangalie. Pumbavu. Alafu bidada akawa anajichinga mshikaji kaona kwamba kuna mwanamke ambaye anaweza kanipenda mimi. Mshikaji alimind kinoma noma, maana huyo ndo mwanamke ambaye anampenda. Mshikaji akawa na dhamandina kwa asili. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akipasha pasha zake hapa, akifanya mazoezi, ni mtu wa mazoezi barabara, na bidada alikuwa akipasha hapa. Mshikaji akamuita, oh chizi nakuona mwenyewe. Wewe hivi una akili timamu? Yaani umeniita mimi chizi, si ndio? Kwani umesikia nimekutaja jina lako au chizi ndo jina lako, si ndio? Mimi nimejiitia tu chizi hapa. Hivi una akili timamu kweli kwenye kichwa chako? Una akili timamu? Lakini mshikaji alikuwa akiendelea na tizi. Vipi unanipenda au? Mbona naona ananisumbua sumbua kwenye matizi? Mimi nikupende wewe? Wewe mwanaume ambaye huna chochote, kwanza jiangalie. Tafikika stick, yani kadogo, yani kama mwanaume ambako unaonekana tu kabisa kwamba wewe huwezi ukamridhisha mwanamke wa aina yoyote. Kwa hiyo unanidharau, si ndio? Hapana, sikudharau, ila kwa muonekano wako huna pesa, huna mwili, hakuna kitu ambacho unakimiliki kwenye maisha yako. Mshikaji akaona usinitanie. Wewe unamiliki nini? Sura imekufubaa kama vile chapati ambayo imekosa mafuta. Mimi? Yes, wewe. Kwani unadhani mimi nazungumza na mimi? Nitako hata mwenyewe nina ngumi, nitakubonda nalo usoni. Bidada akaangalia, mbona ngumi ya kiume inaonekana itauma kuliko ya kwangu, fala wewe. Alafu bidada akawa anajichenga pale. We. Mshikaji akaendelea na mazoezi yake kama ilivyo kawaida. Na huwezi kuamini ni kwamba palivyokucha tena mshikaji kamletea mtoto wa kike zawadi nyingine. Mshikaji anampenda bidada kinoma noma, na anazileta hizi zawadi kupitia jina la mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jack. Kwa hiyo umevaa maviatu yako kama siku ile, si ndio? Ndo viatu vyangu peke yake nilivyo navyo. Njoo ndani. Mjinga, siwezi kuingia ndani mwako leo. Kwa nini huwezi kuingia ndani kwangu? Alafu ujue usipoingia ndani, mimi zawadi yako sipokei. Kwa hiyo ni lazima uingie ndani. Mshikaji akawa anavua, wewe fala, ingia navyo usivue. Mshikaji akaona leo nimeruhusiwa. Basi huwezi kuamini ni kwamba mwamba kazama mpaka ndina. Na akawa anampatia bidada zawadi. Bidada akawa anamshangaa pale huku anamsikitikia. Hivi wewe ulishaikuwa na mchumba?
Ulishakuwa na mwanamke hivi? Unaanzaje kumpa mwanamke zawadi kwa staili kama hiyo? Ujifunze kwa wanaume wenzako, uangalie hata TV watu ambao wanatoa zawadi kwa mwanamke, jitahidi kutoa zawadi kwa uzuri bana. Wewe ni mwanaume alafu utakuja kuwa na mwanamke, so inatakiwa ujifunze namna ya kumpa mwanamke zawadi. So unatoa kama vile unagawa tu pipi bana. Kuwa romantic mtoto wa kiume, eh? Sura baya, huna pesa, huna mwili, nywele mbaya, nguo mbaya, viatu vibaya, unashindwa hata kuwa romantic. Jiongeze babu. Mshikaji kaona inoma. Ah, basi hakuna shida, sawa, nitajiongeza wakati mwingine nitakuletea kwa uzuri, ila kwa wakati huu nadhani inabidi iwe hivyo. Bidada akawa anamcheka tu kwamba da, kweli wewe ni boga, yani wewe hamna kazi kweli, yani wewe huna akili hata kidogo. Wewe mwanamke ambaye utakuja kuwa naye kiukweli ana kazi kweli, yani kiukweli ana kazi, kwa sababu umekaa kikulima kulima tu. Nipe zawadi yangu bana. Basi mshikaji akampatia zawadi. Bidada ndo anafurahia, anapenda zawadi kinoma noma, yani zawadi ndo vitu ambavyo huwa anavipenda. Muda si mrefu dada wa kazi akatimba, chakula kipo tayari, mimi nilikuwa naomba uniletee hapa hapa. Basi hakuna shida. Yani ndani kwangu unaagiza chakula kama hivyo eti niletee hapa hapa. Sikia, ukimletea chakula basi ujue huna kazi. Ah, basi hakuna shida ma. Sikia nikwambie kitu kimoja. Nimekuja hapa ni lazima nile. Yaani umetaka hujataka lazima nile. Unasema lazima ule kwenye nyumba yangu. Yes, lazima nile. Yaani hapa lazima nile na siondoki kwenye nyumba bila kula msosi. Yaani lazima nile. Usiponipa msosi nalala hapa hapa. Dada wa kazi, niletee msosi bana. Dada akimwangalia, basi hakuna shida. Wetu muandalie msosi pia na huyo maskini. Najua utakuwa na njaa sana kwa sababu una umaskini mwingi kweli na hauna pesa yote ya kununua msosi. Huwezi kuamini ni kwamba walipata time wakawa wanakula chakula pamoja, mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Oromide pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Wina. Wakati mwingine mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jack alikuwa akijiandaa kwenda kuonana na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Wina, na siku ile ilikuwa ni siku ya kwenda kupata dina kwa pamoja. Na huyu mshikaji kwa sasa hivi anajiita jina la Phili, yani huyu mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Oromide kwa sasa hivi inabidi tu tunamuita Phil kwa sababu kwa sasa hivi mbele ya mtoto wa kike amejitambulisha kama Phil. Basi mshikaji akawa anamwaga mwenzake pale na alifika mpaka eneo la tukio. Huwezi kuamini kwamba bidada Wina hakutokea kabisa, na mwamba alikuwa akipiga simu lakini hazipokelewi. Bidada kamchomesha mahindi kutoka saa 2 mpaka saa 6 za usiku. Mshikaji alikasirika kinoma na kila akipiga simu bidada apokee. Mwamba akaona usintanie, kamalizia bia yake pale, alafu then akaona ngoja amfuatie mtoto wa kike. Bidada alikuwa amelala kwa sababu siku ya leo alikuwa akiumwa, akasikia mlango unagongwa, basi taratibu akawa anainuka kwenda kumfungulia ni nani ambaye anagonga mlango. Basi akafungua. Huwezi kuamini kwamba mshikaji aliingia akiwa ni wa moto kinoma noma. Hivi una akili timamu kweli wewe? Yaani tumepanga siku ya leo tukale dina kwa pamoja, alafu wewe unalala, si ndio? Una akili mbovu. Ah, jamani kichwa kinaniuma. Kichwa jamani, mimi nitakufa leo, kichwa kinaniuma sana. Kichwa yani ndio kitu ambacho umeona ni cha kusingizia, si ndio? Hivi unadhani mimi sina akili? Mimi nina akili kinoma noma, yani mimi ni genius. Alafu mshikaji akawa anajichenga, lakini ni kweli bidada anaumwa, yani kichwa kinamsumbua kinoma noma. Mshikaji alipopata taarifa, huwezi kuamini kwamba alikuja kumfuata mtoto wa kike kwa sababu mwamba anampenda tofauti na Jackie. Jackie yeye ampendi huyu bidada, so hawezi kujali lolote kuhusiana na mtoto wa kike. So mshikaji alimbeba bidada na kumpeleka mpaka hospitali, na daktari alikuja kumwambia mshikaji kwamba wala usijali, kila kitu kipo apecha lolo, mgonjwa wako anaumwa typhoid pamoja na malaria, tumeshamtibia, nadhani so muda anainuka. Mshikaji alifurahi kinoma noma, na alichokifanya ikabidi ampigie simu Jack kwamba Jack, njoo muone mtoto wa kike, alafu utamwambia wewe ndo kila kitu umekifanya hapa, yani wewe ndo umemleta hapa hospitali. Basi huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alikuja kufanya hivyo, akaja kumuona mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Winnie, na alikuja kumtia pole, na bidada alivyomuuliza kwamba ni nani ambaye kanileta hapa, mshikaji kajitambulisha kwamba ni yeye alimleta mtoto wa kike hapa, lakini sio kweli, kwa sababu aliyemleta mtoto wa kike hapa ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Phili, yani hapa namzungumzia Oromide. Basi mwamba alipotoka akamwambia, mimi nadhani ngoja nikaendelee na mitikasi yangu, ungeendelea kubaki walau japo kidogo. Hapana guy, mimi itabidi niondoke kwa kuwa nimeshamuona na nimeshamueleza kila kitu, sina budi kuondoka. Na mshikaji kamwambia hakuna shida, basi mimi nitabaki hapa. Mwamba akaendelea kubaki hapa kwa sababu yeye ndo anampenda mtoto wa kike. Unajua mtu ambaye anakupenda yuko radhi kufanya kila kitu na kuacha kila kitu kwa sababu yako wewe. Na daktari alikuja kumuona bidada, kumpima kwa mara ya mwisho, kumwangalia kama yuko wapeche au bado kuna shida, lakini bidada alikuwa tayari yuko mzima. Na daktari alikuwa akimuulizia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Phil, vipi Phil yuko wapi? Aitwi Phil bana, anaitwa Jack. Ah, Jack? Amna, aliyekuleta hapa anaitwa Phil, ni kijana mdogo mdogo mweusi mweusi hivi, ndo alikuleta hapa tangu jana usiku, lakini huyo sijui unamuita Jack, mimi simjui, ila yeye kajitambulisha kwa jina la Phil. Hata kila kitu, kadi zake za benki alilipia kila kitu, anaitwa Phil. Bidada alibaki anashangazwa kwamba Kumbe alinileta hapa ni Phil. Alafu Jack kanidanganya kwamba yeye ndo kanileta hapa. Bidada akasema yeye usinitanie. Wakati mwingine mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jack alitimba hapa. Oh jamani my dear, nakuona kipenzi changu huko mzima. Nakupenda balabala. Na siku ya leo nataka nikufanyie bonge la surprise. Huwezi kuamini mshikaji kitu ambacho kimemleta siku ya leo. Amepanga kwamba siku ya leo anataka kumjunja mtoto wa kike. Akaona kila siku anashinda na chombo, anakaa na chombo alafu then akiache bana. Huwezi kuamini kwamba mshikaji kambusu, anataka kumchapa mate, niache. Ko unataka upate juisi ya miwa kwangu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Jamani mpenzi, kwa nini jamani? Niache. Vipi? Kwani ni lazima ni vita au? Hapana, nini shida? Niache. Nimesema niache. Kwani nini shida? Toka nje bana. Mshikaji akabaki anashangaa kwamba uko serious. Nimesema toka nje. Huwezi kuamini ni kwamba bidada alimtimua mshikaji pale pale kwa sababu anajua mshikaji hampendi. Toka nje nimekwambia. Mshikaji akawa amejichinga pale. Anataka nile kitumbua changu, anataka ninjunjwe wakati hichi kitumbua changu ni kwa ajili ya future husband wangu. Wakati mwingine bidada alikuwa amepoa zake hapa, ghafla mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Phil akatimba, vipi? Mbona uko nje? Unamsubiri Jack nini? Au Jack ndo amekwambia anakuja? Lakini bidada akamwambia hapana, unazungumza kuhusu Jack, mwanaume mwenyewe ambaye siku ya jana alitaka kunibaka. Mshikaji akabaki anashangaa. Anaanza kunibusubusu eti anataka anibake mimi. Unataka kuniambia alitaka kukubaka kivipi? Na kwa nini afanye hivyo? Hivi ana akili timamu kweli? Bidada akabaki anashangaa, mbona mtu kama kakasirika vipi? Mbona unakasirika? Kuna shida? Hamna shida. Bidada akawa anamshangaa eti mshikaji anakasirika wakati yeye ni mchumba wa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jack. Na bidada alimwambia mshikaji kila kitu kwamba amegundua kwamba yeye ndo alimpeleka hospitali na sio Jack. Na bidada akawa anashangaa, sasa kama ulifanya vile, kwa nini uliamua kumpatia Jack hiyo fursa na ukaacha kuja kuniona hata kuniambia kwamba ni wewe ulinileta hospitali? Lakini mshikaji akawa anaona aibu kwa kuwa bidada ameshajua. Mshikaji akaona hakuna shida, basi akawa anapiga story pale, wanacheka. Kiujumla ni kwamba wawili ukaribu ulianza kujitengeneza, na mwamba alimjia rafiki yake, alimchimba mkwala mzito, kwani amekosea kinoma noma kitendo cha kuhitaji kuweza kumbaka yule mtoto wa kike, kwa sababu game lilikuwa ni kwamba wawe karibu na wasifanye jambo lolote. Lakini mshikaji imefikia hatua sasa anachukua maamuzi ambayo yako nje na yale ambayo alikuwa tayari wameyapanga. So mshikaji alimkasirikia mwenzake na akamfokea kinoma noma, alafu then akawa anajichenga pale. Yani sio poa. Wakati mwingine bidada alikuwa amepoa zake hapa na gari yake ilikuwa imeharibika hapa, yani imemzimia, ilikuwa imechemsha. Mshikaji alikuwa akipita, oh, nakuona wewe msichana mjinga mjinga, vipi gari yako imepata shida gani? Sijajua shida ni nini. Mshikaji kaambia ngoja nikusetie hapa, mimi si ndo fundi. Huwezi kuamini kwamba mshikaji akashikashika pale, kashikashika, vipi wewe una ujuzi na huo fundi? Tulia mtoto wa kike nikupe mavitu hapa. Alafu mshikaji kamwambia nenda katekenye gari huko, ni lazima iwake. Wewe unajua nini na wewe? Bidada kutekenya, huwezi kuamini kwamba gari kawaka. Akachekelea kinoma noma na mshikaji akafunga zake pale, akawa anaenda kupanda gari, mara ghafla mtoto wa kike akamkimbia. Huyu mtu vipi? Yaani nimemsaidia alafu ananikimbia hata kunipa lifti. Sema hata nijue wewe mtoto wa kike. Huwezi kuamini kwamba bidada usiku hapati usingizi hata kidogo. Muda wote anamwaza mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Oromide, au tunamuita mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Phil, kwani bidada anamjua kwa jina la Phil. Bidada muda wote anakosa mpaka usingizi, muda wote anamwaza tu mshikaji. Basi bana, wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa na mtoto wa kike hapa, na kama kawaida mshikaji alikuwa akimpamba Jack mbele ya mtoto wa kike kwamba Jack akikuoa, oya utaenjoy kinoma noma, kwa sababu Jack ana pesa nyingi kweli. Lakini bidada akamwambia mimi nakupenda wewe, yani mimi nakupenda wewe. Mshikaji akawa anauliza, kwani sasa kama unanipenda mimi, unadhani mimi nitakupa nini? Mimi sina cha kukupa kwenye maisha yako kwa sababu mimi ni maskini, sina pesa, sina mwili, sura yangu mbaya, yaani hakuna kitu kizuri ambacho chochote na kimiliki. Bidada akamwambia hivyo vitu sio sababu, nataka uniambie kitu ambacho wewe unakimiliki. Alafu bidada kasimama kamsogelea mshikaji pale, nataka uniambie kitu ambacho unakimiliki wewe, najua ni lazima una kitu cha ziada. Mshikaji akamwambia bidada kwamba mimi nimesoma na nimesomea biashara, lakini nashindwa kutumia elimu yangu kwa sababu sina pesa. Ningelikuwa na pesa ningeitumia hiyo elimu yangu, na nahitaji milioni 15 tu. Nikipata milioni 15 basi nitakuwa tajiri mkubwa sana kwa sababu nimesomea masuala mazima ya biashara. Wow. Mimi ninachokijua ni kwamba Jack anaweza kukupa hiyo pesa. Kwa nini hujamwambia hakupatii hiyo pesa? Amna.
Jack ni mwanaume mwenzangu, alafu hawezi tu kunipa milioni 15 pasina kuwa na sababu yoyote. Lazima kuwe na sababu ndo atanipatia hiyo pesa. Na hiyo pesa ndo inanikwamisha mimi, nashindwa kabisa kuweza kufanya biashara. Una hakika ndo hilo tu? Yes, ndo hilo tu linanifanya mimi nashindwa kufanya biashara. Cheki bidada anavyomwangalia, kamsogelea mshikaji, huwezi kuamini kwamba wakaanza kupata juisi ya miwa. Mshikaji huwezi kuamini kanogewa bidada. Bidada anaona aibu. Mshikaji ndo usiseme vipi? Samani wewe. Sasa niondoke, ngoja niondoke. Huwezi kuamini kwamba mshikaji akajichenga pale, yani anaogopa ogopa, akimwangalia mtoto wa kike anashindwa kumuona vizuri. Mwamba huwezi kuamini kwamba alifika nyumbani alisema yes. Yani alikuwa happy kinoma noma kwa sababu alichokuwa anakitafuta amekipata. Mwanamke ambaye alikuwa akimpenda na kumthamini na kutamani kuwa karibu naye, mwisho wa siku sasa yupo kwenye mikono yake. Ilikuwa ni furaha kinoma noma, yani ilikuwa ni furaha balabala. Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha komenti yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Basi bana, wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa na mshikaji hapa, na huwezi kuamini kwamba bidada siku ya leo kajilegeza kwa mshikaji kwa sababu kuna kitu anakitaka. Sikia nikwambie kitu Jaki, nilikuwa naomba kuna kitu unisaidie. Niambie tu kitu gani unahitaji niweze kukusaidia. Nina shida na milioni 15, nilikuwa naomba unisaidie. Kuna biashara zangu haziendi vizuri, nilikuwa naomba unisaidie hiyo pesa. Hiyo pesa ndogo sana kwangu, so wala usijali. Bidada akachekelea kinoma noma kwa sababu mshikaji kamwambia ni pesa ndogo, basi bidada akambusu pale. Yaani bidada kaamua kumlaghai mshikaji aweze kumpatia milioni 15. Nadhani lengo lake ni kumpelekea mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olomide. Mwanamke wako ameniambia anahitaji milioni 15, so inabidi unipatie niende nikampatie. Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji aliweza kufanya hivyo, na mwamba alitimba mpaka kwa mtoto wa kike na akamwambia, sikia nikwambie kitu kimoja, ulichokitaka ni hiki hapa. Hiki hapa ndo kitu ambacho ulikuwa ukikihitaji. Bidada akafurahi kiaje, hii milioni 15 kapatiwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jack. Basi alifurahia kinoma noma. Kumbe hii pesa imetoka kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olomide, kwani yeye ndo boss. Bidada alifurahia kinoma noma kwa sababu anahitaji kuweza kumfurahisha mwanaume ambaye anampenda. Basi siku ya leo akaonana na mshikaji hapa, na bidada akamwangalia mshikaji. Vipi, mbona unaniangalia sana? Nimekuletea kitu ambacho ulikuwa ukikihitaji. Ulikuwa ukihitaji milioni 15. Basi hizi hapa, hii ni cheki ya milioni 15 na imani kwa sasa hivi biashara zako zitaenda vizuri, si ndio? Mshikaji akabaki anashangaa. Kwamba mtoto kike anataka kunipatia milioni 15. Hii hapa basi cheki ya milioni 15, mshikaji akawa anapokea. Na ukumbuke kwamba hii cheki mshikaji kaiandika yeye mwenyewe, kampatia mshikaji, mshikaji kampa mtoto kike, mtoto kike kairudisha tena kwake. Mwamba kamkumbatia pale. Wewe, hayo ndo mapenzi bana, mtu ambaye anakupenda atakupambania kwa namna yoyote. Mshikaji alifurahi kinoma, akasema asante. Mwamba alitoka mbio barabara kwa sababu hakutegemea kama hivi lingeweza kufanyika. Yes, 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 haya ndo mapenzi bana. Mshikaji alifurahi kinoma noma, na sio kwamba anafurahia kwamba kapata pesa, sijui mwanamke akamrudishia pesa. Anachokifurahia ni kwamba kampata mwanamke wa ndoto yake. Mapenzi yalikuwa ni umuhumu, yani mahaba yalikuwa ni kama yote kati ya mshikaji pamoja na mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Winnie. Yani mapenzi yalikuwa ni kama yote muda wote. Bidada anampa mshikaji kitu ambacho anakitaka. Hii ndio maana ya upendo. Mtu ambaye anakupenda atakupa chochote ambacho unakihitaji. Akawa anapata sawa juisi ya miwa pale kati ya mshikaji pamoja na bidada. Wakati mwingine bidada alitimba hapa na alikuwa amekuja kuonana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jack. Karibu kae, karibu kae. Basi bidada akawa anazama ndina, lakini cha ajabu anamuona mshikaji anashuka, na mshikaji siku ya leo amevaa kitajiri kinoma noma. Vipi, mbona sielewi nini ambacho kinaendelea hapa? Jack, niambie nini ambacho kinaendelea? Mshikaji anajingatangata. Mimi naitwa Olomide na mimi ndo mmiliki wa Olomide Bank. Kivipi? Unamaanisha nini? Kwamba ndo mmiliki? Naona mmeshaanza kunichezea. Nataka kumaanisha kwamba ni kweli hichi ambacho anakizungumza. Ni kweli. Akawa anamuuliza Jack. Jack akamwambia ni kweli, huyo ndo Olomide mwenyewe na ndo mmiliki wa kampuni. Yes.
Nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa namtafuta mwanamke ambaye atanipenda mimi mwenyewe na sio pesa zangu. Na mwanamke ni wewe, nimegundua una mapenzi ya dhati. Bidada akawa anacheka. Kwa hiyo nitakumaanisha wewe hapo ndo mmiliki wa Olomide na wewe ndo Olomide mwenyewe. Yes. Na mshikaji akazidi kushindilia na kuweza kusema kwamba yes, alifanya hivyo kwa sababu alihitaji kukupima kama unampenda au unapenda pesa. Hivyo una akili timamu? Yaani unachokiongea unajielewa kweli? Bidada alibaki anashangaa. Sikia niwaambie kitu kimoja. Mimi hakuna kitu ambacho nakielewa kutoka kwenu. Mimi nilikupenda kwa sababu ya mapenzi. Yaani mimi nilipenda hivyo hivyo ulivyo. Yaani nilikupenda jinsi ulivyo. Na kuhusiana na pesa, mimi sijapenda pesa kwako. Huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa elewi, yaani hakuna mtu ambaye anamuelewa. Alafu na wewe ulitaka kuninjunja siku ile, ulitaka kunibaka na ungefanikiwa kunibaka, nini ambacho kingefuata? Hapana jamani, inabidi tu tuelewe kwa kitu ambacho tumekifanya. Siwezi kumuelewa yoyote. Siwezi kumuelewa yoyote. Nilikupenda na umaskini wako, na kama wewe ndio tajiri wa Olomide, mimi sikutaki. Yaani mimi sikutaki hata kidogo. Kamtafute mwanamke mwingine ndio mumchezee michezo yenu ya kipumbavu, alafu then ndo uje umuoe, lakini sio mimi. Na usije ukanitafuta kama bidada. Kawa anaondoka mshikaji kama mzee, niache. Huwezi kuamini kwamba bidada alijichenga, mshikaji alibaki anakuna kichwa kwa sababu mbinu yake imeonekana ni feki. Akija kumbembeleza mtoto kike kwake anaishia tu kufukuzwa mshikaji. Bidada kiukweli hamtaki tena mshikaji. Mshikaji alikuwa akipiga simu lakini bidada hataki kupokea hata kidogo kwa sababu mshikaji kamuumiza, yani kamuumiza balabala. Mtoto kike alikuwa ni mtu wa kulia tu muda wote kwa sababu anampenda mshikaji. Yani kiukweli kampenda mshikaji, lakini mshikaji ndio anazingua, yani mwamba anazingua kinoma noma. Bidada alikuwa ni mtu wa kulia kila itwapo leo kwa sababu ameumizwa. Inauma sana mtu ambaye ulisi ndio yuko sahihi kwenye maisha yako alafu kumbe ni mdanganyifu tu. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akibonga na simu, lakini muda si mrefu bidada akapita. Wewe simama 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 simama. Naona ulibadilisha mpaka ratiba za mazoezi kwa sababu yangu. Yes, kwa sababu sitaki kuonana. Hapana, usinifanyie hivyo. Usifanye hivyo jamani. Kwa sasa hivi upashi asubuhi unapasha jioni. Kwa nini unajitesa hivyo? Mimi najua unanipenda, alafu mimi nakupenda. Na niko radhi kukuoa. Tafadhali naomba uwe na mimi, eh? Usinifanyie hivyo, mimi nakupenda. Mshikaji alikuwa akimbembeleza mtoto wa kike, lakini unadhani mtoto wa kike anaelewa? Alikuwa akigoma goma kwa sababu hamhitaji mshikaji kwa sasa hivi. Kiukweli mimi nilikuwa napenda sana wanaume wenye pesa, lakini wewe nilikupenda kama ulivyo. Natambua hilo, nalitambua, na ndio maana sasa hivi nakuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nilikifanya. Nilifanya vile kwa sababu sikuhitaji kupata mwanamke ambaye atapenda pesa zangu. Nilitaka mwanamke ambaye atanipenda mimi kama mimi, na mimi nilikupenda wewe kama wewe. Mshikaji alikuwa akimbembeleza mtoto wa kike, lakini bidada alikuwa akigomagoma na mshikaji akakaza nyuzi, na huwezi kuamini.
Mkate so mgumu kwa chai, huyu bidada kalainika.
Huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike alimkubalia mshikaji juu ya ombi la mshikaji kuweza kumuona. Kila kitu kikawa apeche alolo. Wewe dropisha comment yako na unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi? Na kwa wale ambao ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Na usisahau kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Bye bye, ciao.